Na inasema hivi: ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na viumbe wote watambaao juu ya nchi. Na kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba, na kisha akawabariki na akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze tena dunia na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kiendacho juu ya ardhi. Hapo moja kwa moja unaelewa ya kwamba Mungu alipoumba kila kitu duniani, alitaka kuwa na mtawala, alitaka kuwa na gavana ambaye atakuwa akitawala vitu zake. Hata wewe ukinunua kila kitu ya nyumba, ukinunua hata kijana wa kawaida kabla hajafanya mambo mengine, unakuta amenunua kakiti, amenunua ka TV, amenunua kabati, ameongeza vitu, alafu unasikia amefika mahali anasema sasa ninataka mtu wa kukua akichunga hii nyumba.